Kanal Patrick Kenan Sawala, mkuu wa mkoa wa Mtwara, ninakukabidhi wewe Mheshimiwa Kanal Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta.
Ni makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ambayo yamefanyika siku hii ya leo, siku ya Juni 8, 2024, iliyofanyika katika kijiji cha Sauti Moja katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, na mkoa huo unaongozwa na Kanal Ahmed Abbas Ahmed. Wakati huo aliokabidhi mwenge huo wa uhuru ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanal Patrick Kenan Sawala katika kijiji hicho cha Sauti Moja. Lakini ukiwa mkoani Mtwara, mwenge huo wa uhuru umekagua jumla ya miradi 62 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 30.091. Faida Online TV tumefika katika kijiji hicho na kushuhudia makabidhiano hayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki nasi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa maandalizi ya mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mkoani kwako na makaribisho makubwa ambayo mmetupatia sisi wanamtwara. Asante sana wewe na timu yako yote. Aidha, nachukua nafasi hii adhimu kuwashukuru na kuwapongeza sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2024 wakiongozwa na ndugu yetu Godfrey Hakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru huu kitaifa mwaka huu 2024, kwa ushupavu wao, umakini, uzalendo na moyo wa kuchapa kazi kwa manufaa ya nchi walioonesha wakati wote wakiwa mkoani Mtwara. Kwa kweli mnastahili pongezi sana na tunawaombea afya njema ili muweze kumaliza jukumu hili la kitaifa salama salimini. Kwa ujumla, wananchi wa mkoa wa Mtwara tumenufaika sana na mbio hizi kwa kukumbusha wajibu wetu wa kuhakikisha tunatunza na kuhifadhi mazingira na pia tunashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, kufuatia kauli mbiu hii, mkoa wa Mtwara umeendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, na hadi kufikia tarehe 7 Juni mwaka huu 2024, mkoa wa Mtwara umefanya mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na yafuatayo: uhakiki wa maeneo ya utawala, kubaini idadi ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura, ukaguzi wa vifaa vya kupigia kura ikiwemo masanduku ya kupigia kura, lakili na mihuri. Pia kuwasilisha majina ya waratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya halmashauri na kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huu.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.